Yes. Kutoka kitaa ambacho mwanetu Gazza anawakilisha. Leo tumeamua kudrop hapa na kuja kupiga na story nyingi sana for the first time kupitia BananaTV. Hii ni exclusive interview. Mimi naitwa Isaac Isaac. Leo tumekuja mazingira ambayo yeye ndo hood, yani ambako anaishi, so tunapiga na story, yuko na washikaji zake ambao waga ndo wanashare nao na nini, maisha ndivyo ambavyo inabidi yaende. Sawa bwana, tuko na Gazza, yupo kwa kinyozi, au sio bwana?
Yo.
Afanya kidogo ukarabati wa nywele. Juzi juzi tu alikuwa na dread, leo ghafla bin vu hamna kitu kichwani.
Eh. Eh.
Mambo vipi kwanza Gazza?
Da, kama kawa mzee aje.
Uko poa?
Niko poa mwana.
By the way, wasanii mna change sana mionekano yani. Wewe imekuwa ghafla ni kwamba umeshindwa kuendelea kukaa na zile dread au vipi?
Yeah, sure. Ah, no, unajua nimekuwa na dread almost 2 years au sio bwana? Kwa kuna muda nimeamua kubadilika kidogo. Alafu sio shebi mkubwa mwenyewe kwa sipendi yani anaona bwana, mbona kama ghafla sana. Tukani nilipotoa ile nani nikaja nikachora tattoo, unajua na tattoo hapa pia.
Yeah.
Na tattoo nikaweka dread kwa kuona da bwana, mbona kama unapotea haraka. Kwa hiyo muda umefika nikaona da sasa hivi nibadilishe style kidogo. Sasa hivi nimekaa kama hivi muonekano mpya nini. Yeah man.
Kwa hiyo bi mkubwa alimind ndio ulivyochora tattoo, ulivyoweka dread.
Yeah, alimind lakini nikamuelekeza akawa anaelewa. Unajua bi mkubwa wangu mimi nimuelewa. Kwa hiyo nilipomwambia bana, bi mkubwa mimi vitu ambavyo napenda afu mimi sio muuni. By the way mwenyewe ananijua tu mimi ni mstaarabu. Kwa hiyo hakuwa ananoma sana ile. Kwa hiyo sasa hivi fresh tu yani yake. Yeah.
Ukiongeza tattoo nyingine fresh, ukiweka bleach, ukifanya nini poa tu yani.
Yaani kikabichi fresh yako ni tattoo sema inatosha. Kwenye da.
Wewe hauna mpango wa kuongeza baadaye sababu wewe mwenyewe si ushakuwa mtu mzima tena.
Yeah, nishakuwa mtu mzima na sina mpango wa kuongeza tattoo unajua eh. Yeah, nishachora tattoo ambazo unaona inatosha na bi mkubwa mwenyewe akasema bana hizo zinatosha, sitaki kuona tena unachora nyingine. Kwa hiyo nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo imeishia hapo.
Ni nini na nini ambayo umechora kwa mwili?
Hapa nimeandika Gazza Official au sio bana? Kuna moja hapa niliandika Madee, Madee naona jamaa kuchora vizuri, ilikuwa upande gani? Ilikuwa kuna mkono hapa. Alafu then hapa nimechora mic na kama mawimbi mawimbi fulani hivi unaweza ukaona hapa nini. Yeah, kwa hiyo hivyo yani sio kitu kikubwa sana ila nimeandika kitu ambacho kinakuwa na maana kama mziki ufike mbali, ufike mawimbini, yani kitu kama hicho afu Gazza Official ulole. Yeah man.
Au sio? Safi, nimeona mwaka umeanza, kuna project mbili ambazo zilikuwa poa. Kuna moja ilikuwa inaitwa Mwezi Moja, ngoma kali, lakini pia ngoma ambayo umetoa na Kela pia, mimi na wewe ya so hali ya kuzipush hizi project hivi sasa ipoje?
Yeah, sure. Na Kela, yeah. By the way, ile pale nilotoa na Kela ilikuwa ni ghafla sana kwa sababu ilikuwa ni ya Valentine Day, alafu nilikuwa sina ngoma kutoka kwa ajili ya Valentine. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa kama siku tatu hivi kabla ya Valentine. Kwa hiyo nikawa nimekaa na uongozi wangu akasema da tutweni, nikaona hii kweli. Kwa hiyo nilitoa dakika mwenyewe sikumwambia, baadaye ndo akaja kunipigia simu. Oh Gazza, mimi sijapenda umetoa ngoma hujaniambia, Daxo Chali sijui amemind nini na nini, Daxo naye akanipigia. Oh una kesi umetoa ngoma msanii wangu bila kuniambia. Kwa hiyo nikawa nimeenda nimekutana na uongozi wake, tukawa tumeongea tumeliweka sawa. Baadaye nadhani next year tunataka tuitoe tena, tuifanyie na video nini, tuifanyie promotion. Kwa hiyo kwa wakati huu nilitoa audio tu.
Ngoma hii
Hiyo hiyo. Kwa next year Valentine pia ndo nataka niifanyie tena upya, nitoe na chupa. Yeah, kwa hiyo nadhani watu wataipata kwa muonekano mwingine tena baadaye. Yeah.
hivi sasa bwana, unatoka na Aunty Ezekiel, yani uko pale umetulia ndugu yangu.
Wanatafuta vita na watu bana. Hamna, sio kweli. Mimi na bebe yangu au sio bana? Ipo. Au
Hiyo ya nje, nasikia iko nje, bebe fulani hivi kali.
yeah, ni by the way ni na dem ambaye yuko nani, yuko USA au sio bana? Yeah, nadhani niko gana post sana Insta story nini hivyo. Kwa hiyo nipo naye, lakini habari za Aunty Ezekiel sio kweli. Huyu unatafutia vita na watu mzee.
Kwa tukiachana na Aunty Ezekiel, turudi kwanza kwa hii bebe yako hiyo.
Yeah. Yeah.
Vipi kwenda bwana wewe ndugu yetu, kuna harakati zote zile za kupata visa nini na wewe kidogo ukatukimbie ukakae kama alivyokaa Roma.
Yeah. By the way, visa nilikuwa nisha apply, nili apply mara ya kwanza kwa wamezingua. Nikakaa kidogo nika chill, then nikaja nika apply tena. Mambo yakawa yameenda poa. Kwa hiyo nadhani sasa hivi kila kitu kipo sawa. Nadhani ni corona tu, tuombe Mungu asaidie tu ikae poa. Nadhani ratiba ya kwenda ipo, kila kitu kipo sawa. Yaani kila kitu nasema kila kitu kipo sawa, yani inamaanisha.
Ukiwa unamaanisha kuwa
Yaani invitation letter au sio bana, visa ishakubaliwa.
Na tiketi, tarehe ya tiketi iko booked, au sio bwana? Kwa hiyo kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo nadhani tumombe Mungu tu corona iishe, then kila kitu.
Sawa, najua bebe haelewi Kiswahili kabisa.
Yeah.
Labda akatumia Google Translator kidogo, lakini tukirudi hapa kwenye mahusiano, nimesema unahusika sana na kutoka kwa mapenzi na Tezeke, lakini tukiachana hivyo, bebe gani nyingine kali ambayo ipo kwenye industry lakini kwa vile tena na hivi yaani unasema nikikaa hapa mimi ilikuwa
Yeah. Unakuwa unyama, au sio bwana? Yeah, unajua mademu wapo wengi Bongo na tuna watoto wakali tu. Au sio bana? Ukija kucheki kuna kina Nicole, au sio bana?
huyo wa bedroom huyo.
Yeah, hatari. Hatari.
Na ile ramani ya Afrika ile.
Ndio kwa nataka kuuliza, umeona? Kuna ramani ya Afrika bana.
Nimeiona ndugu yangu.
Au sio bana? Kwa hiyo kuna mademu wengi Bongo wakali, au sio bana? Kwa hiyo inakuwa inategemea tu wewe mtu gani ambao una mechi naye. Sio kila demu mkali unaweza kukakaa, au sio kila demu mkali lazima uwe naye, kutokana na wakali wako wengi. Au sio bana? Kwa hiyo unaangalia ambaye mnaweza mkakaa mkamechi mkaendana mkapanga vitu vikaenda sawa, unyama.
Au sio?
Yeah.
Sawa, so labda kwa kumalizia tu hivi sasa, mwaka ndio huu hapa, upo katikati hivi sasa, kuna project umezitoa kadhaa, lakini pia corona ndio hivyo imefika tena imezingua.
Yeah. Yeah.
Umejipangaje coming back after corona?
Yeah. Kama nilivyosema kabla, au sio bwana, kuwa kuna mtu anategemea kufanya naye kazi. Nadhani anajulikana Tanzania, East Africa, yaani mtu mkubwa tu, au sio bwana? Nasema sasa hivi bado haijawa official, kwa siwezi kuanza ku speak out kila kitu. Nadhani kwa kipindi hiki ili mashabiki zangu sio disappoint, Instagram, YouTube wapi, au sio bwana? Nitakuwa nafanya zile freestyle session tu, nakuwa nafanya na shoot video, na kutokana na uwezo wa kufanya video nao na kila kitu sawa. Kwa nitakuwa nafanya zile, itakapofika muda sasa wa kutoa kazi official, nadhani pale ndo nitakuja nita speak out kwa bwana Gazza, sasa hivi niko label fulani baada ya kutoka kwa Madee na kila kitu nitakiweka clear.
Hivi kwa Madee kufanya kazi yoyote ile na mtu mwingine yoyote ile maarufu?
Nadhani plani za kufanya kazi kwa nyingi na kuna kazi ambazo zimefanyika, au sio bana? Nilikuwa na kazi, nilikuwa nafanya na kazi na Rayvanny, nilikuwa na Nandy, nilikuwa na Country Boy, au sio bana? Nilikuwa nadhani na sasa hivi pia na kazi na Baddest, au sio?
Tuseme.
Yeah, 47. Kwa hiyo nadhani ni unajua ukiwa msanii tayari ukishaonekana familia ya wasanii unakuwa ni moja ya familia. Kwa hiyo hata mimi napoenda kumface kumwambia mtu fulani bana nataka nifanye kazi na wewe, linakuwa sio swala gumu kwa sababu anajua ni mtu ambaye ameshafanya kazi, ameshasikika na Tanzania inamjua. Kwa hiyo nadhani ni kuangalia tu kama kuna kazi na inamfaa mtu fulani, then namface namwambia. Nadhani hiyo sio changamoto kabisa.
Au sio?
Yeah man.
Yes, alikuwa mwanetu anaitwa Gazza, tulikuwa tunapiga naye leo exclusive interview, imekuwa kubwa sana, ameshinda kinoma. So cha kufanya wewe ni kuhakikisha tunafuata kwenye handle zake zote, Instagram, Facebook na Twitter, huko anakokutumia kwa jina la Gazza TZ, si ndio Mjuba?
Yeah man.
Basi ipo hivyo. Sasa before tujamaliza bwana, nataka tuonyeshe ule unyama ambao alikuwa anaufanya na bado anaendelea kuufanya. Ni noma sana, mmoja kati ya marapa ambao ukimsikiliza ana kitu special cha tofauti kabisa.
Yeah.
Huyu hapa Gazza, kipaza hiki hapa.
Yo. Yo. E bwana Amdifa, Missy Flow kana ni so nipe biti makiki mwachie nani nikiwa na vibe kwa biti na rap kusumi sasi bora mi kuliko nedis wasanii nasikia dogo janja amemwona nani ila dem ni mkali kwa sababu ana nani sina piki piki so kike ziko na mi riziki natoa Mungu so wezi bana nani.
We.
E bwana we kaa mbali, tunatazama BananaTV au so bana, fanya kusubscribe nini. Yeah man.
Oi, we out.